Huo ndio mwanzo wa sisi kupiga hela.
Yaani wewe mtu amepiga simu sio msikilize, unaanza kulalamika.
Wewe kuna jambo gani?
Mpiga picha ameuawa.
Unasemaje?
Msivuruge mipango ambayo iko kichwani kabisa.
Hataki hilo swala liingie ndani ya familia yake.
Huyu mpiga picha, mazingira yaliyofikia mpaka yauawe, mazingira gani?
Make sure the deal is done.
Don't worry.
I like you. Na hii ya binti kampe mwanawe. Sawa?
Utakutogoa katika familia yangu. Nasema hivi, nahitaji picha.
Yaani ni kitu ambacho kinaumiza nafsi yako sana na akili yako. Afu kibaya kinazunguka tena ndani ya familia yako hivi.
Kwani mikosi kidogo? Yaani hii ndoa ina matatizo kila siku. Kizima hili limeamka hili, kizima hili limeamka hili.
Sikiliza Robert. Si vyema kwamba tukakaa tena tukaanza kulijadili swala ambalo tayari limeshapita. Tuangalie kilioko mbele yetu sasa hivi.
Okay. Sasa hebu haya nafahamu.
Ndio bwana. Kila nikikuangalia Robert, naona kabisa wewe nikikutazama sura, akili na moyo, ni kwamba kuna kitu ambacho kinasumbua akili na moyo na nafsi yako. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza nafsi yako sana na akili yako. Afu kibaya kinazunguka tena ndani ya familia yako hivi. Umeelewa? Huna kitu chochote kinachokuumiza katika nafsi yako?
Mimi nadhani hukuniita hapa kuja kunieleza matatizo ya familia yangu au nini kinaniumiza. Dhumuni na lengo la kukutana mimi na wewe, umesema kuna biashara. Sasa naona tungebaki huko. Hayo mengine tuachane.
Okay, tufanye hivi basi. Sio kitu nilichokuitia. Biashara yako
Sawa. Sielewi, naona umenipa tu ibahasha, sielewi ndio kazi gani.
ni biashara kubwa hii.
Naweza kuona kilichomo ndani? Sasa ndo biashara gani? Mimi naona tu picha ya baba hii.
Bwana, hiyo biashara kubwa sana. Hiyo biashara kubwa sana, na hasa utakapomfikishia babako atajua kwamba hiyo ni biashara kubwa sana. Cha msingi unajua ni nini? Afa angalia huko nyuma pia na hiyo picha. Umeona?
Hizo. Laiti kama ningelijua hili ndo unanitia hapa, nisingelikuja. Maana naona sielewi kwa sababu kwamba unaniambia, uliniambia kuna biashara. Unataka tushirikiane. Leo unanipa picha ya baba. Sasa mimi nina ugeni na picha za baba.
Biashara ndio hiyo. Kwa hiyo cha msingi naomba mfikishie mzee wako.
Sahihi.
Mwambie bwana, nimepewa hii biashara na wameomba uwapigie kupitia namba hii hapa.
Okay. Mimi sina muda wa kukaa hapa tena. Maana na mambo mengi sana ya kufanya.
Okay.
Hii leo tu nimeitikia tu kwa heshima yako kwa sababu niliamini tuna vitu vingi vya kuvipanga. Wacha nende, lakini
Sawa. Nilikuwa nimeagiza pia chakula si.
hapana. Nashukuru kwa kinywaji hichi.
Okay.
Wala usijali kuhusu.
Kikubwa mwambie babako atekeleze ndani ya muda.
Wewe tunaambia nimfikishie. Sitamfikishia. Hilo atajua yeye.
Hey, mzazi. Ya, nimeshamkabidhi. Okay, poa. Tutaongea nikija huko huko.
Samahani Baba Robert kwa kutokupa taarifa, lakini ni kwa sababu muda unaorudi unakuwa ni mwingi sana na asubuhi unaondoka mapema sana. Nilikuwa tunakuambia kwamba Siwema tunaye hapa karibu siku mbili tatu yuko hapa, na nimeongea naye, tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaishi naye hapa, na kama vile unavyoona kwamba tumekuwa wapweke, JULITA hayupo, basi ni vyema mimi naona kwamba tukikaa naye hapa tunakuwa angalau familia imeongezeka.
Angalau mipango itachangamka make atakuwa binti ndio yeye hapa.
Mimi kwa upande wangu mke wangu sina tatizo juu ya hilo. Lakini pili, natoa shukrani kwa kunipa taarifa. Siwema ni binti yetu,
Ndugu yangu, yaani unajua ukiyaona tu kwa picha tayari unajua kwamba hivi ni vitamini tosha.
Wacha.
Unajua vyakula kama hivi ni vyakula vya wanga vya kuweka mwili kuwa na nguvu. Umeelewa?
Unafanana
Kwa hiyo mama kubwa ndo katoa wazo la.
Koma. Sasa PIZZO, wewe mama kubwa hapa kafikaje? Ina maana mimi siwezi kutoa wazo la kupika kande hadi mama kubwa?
Mbona umenitafasiri vibaya bwana?
PIZZO, naomba tuheshimiane. Naomba siku nyingine ukiwa unajua umekaa na mimi tuongee mambo yetu tu. Masuala kuniingizia habari za mama kubwa katikati sipendi.
Anyway, turudi kwenye swala letu la msingi la kuhusiana na mtoto. Mimi nadhani kwa hapa tulipofikia inabidi kweli sisi twende tukamchukue mtoto aje tuishi naye hapa, kwa sababu sio vyema kwamba sisi wazazi tukae huku afu mtoto akae kule kwa bibi yake. Najua kweli anamfariji bibi yake, lakini imefikia muda sasa na mimi kama baba nifarijiwe na mtoto wangu. Umeelewa? Nikirudi kazini tu wa kwanza awe yeye, baba baba baba. Nikipita huku yuko nyuma yangu, nikipita huku yuko nyuma yangu. Unajua, nikitembea hapo mtaani watu wajue sasa PIZZO yupo na mtoto. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio maana nimeona ni vyema tupange tu siku mimi na wewe twende kule kwa mama tukamchukue mtoto aje tuishi naye hapa. Tupange siku twende tukamchukue mtoto.
Mimi nitaenda mwenyewe kumchukua mtoto nitamleta.
Mimi nitaka tuongozane kwa sababu pia ni fursa nzuri ya mimi kwenda kumsalimia pia mama, kwa sababu siku nyingi afu nimemwahidi nitaenda.
Kama una shida kwenda kumsalimia mama, utaenda kwa nafasi yako. Lakini sio kwa sababu wewe unataka tukamchukua mtoto ndio nao upate nafasi ya kwenda kumsalimia mama. Hapana. Tafuta muda wako, siku yako, nenda kamsalimie mama mkwe wako.
Kwani kuna tatizo gani mke wangu?
Yaani leo siku zote ulikuwa kumbuki kama una mama unatakiwa kumsalimie. Kwa sababu leo imekuja swala la kwenda kumchukua mtoto ndio naona anza kuniingizia habari za kwenda kumsalimia mama.
Sikujua mbona uko umeenda mbali mke wangu, uko umeenda mbali bwana. Nikwambie nini sikujua? Vizuri tukifika pale. Yaani ile tunavyofika tu akiniona, akituona wote wawili. Yaani vile anavyo
Nimesema hivi, mtoto nitamfuata mimi mwenyewe. Wewe msubirie hapa hapa kwako.
kwa sababu alikuwa rafiki wa binti yetu. Pamoja kulitokea kasoro za kwao wenyewe, ndio mambo ya vijana, yashapita hayo, historia hatuwezi kuiandika tena.
Ishapita.
Lakini mimi nasema tumkaribishe sana hapa nyumbani. Siwema, karibu sana mama, jisikie huko nyumbani, jisikie huru, sawa eh?
Asante baba. Asante. Asante.
Nataka kujua wazee wako sasa hivi wako wapi, maana sisi tulishahama kule nyumbani.
Wazazi wangu waliamua tu ni bora wapangishe pale ili wapate pesa kwa ajili ya mdogo wangu shule. Kwa hivyo wenyewe walirudi kijijini.
Ndio.
Mimi na Jay ndo tuko mjini. Sema Jay yuko shule.
Okay, sawa mama, karibu. Jisikie kama nyumbani tu.
Hey! Robert.
Kamodi. Ah, limasa cool down, cool down.
Nini mwanangu?
Limasa cool down. Hii, unajua.
Robert.
Mimi nipo okay, naona kuna napotezea tu au sio?
Robert. Amka ukae vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Umeanza hiyo kunywa pombe?
Cool down. Au sio? Unajua hizo dingi kavu, unajua? Yaani sugo mkali nini humu, bahati kali nini fresh, lakini la we cool down.
Mbona ndugu yangu hilo swala limekutoa mapovu?
Mapovu?
Alafu sikujua, unajua nimekuoa wewe mke wangu kwa sababu mimi naamini wewe ndio mfariji wangu. Lakini kila kukicha, kila kukicha ndugu yangu mimi naona kama wewe unaenda una adapt. Unachukua tabia ya mama kubwa kila kukicha. Ni nini jamani?
Kwani ulikuwa unajua siku zote ukikaa na mwizi na utakuwa mwizi?
Ah, mama kubwa sio mwizi.
Sina maana hiyo. Yeye natolea kwa mfano. Yeye inamaanisha mfano kwa sababu mama kubwa yeye mjeuri, kila kitu afanyia. Unaona ndo maisha uliochagua. Mbona kule yani mimi ndo nataka unipande kichwani, yani wewe ndo nataka huku uje huku niendeshe kule ukaendeshwa, sikubali. Kama noma noma kule ukikuta noma na huku noma. La mpaka utakaposaisha kule.
Kwa hiyo nyie mnahisi kwamba mimi siwezi kuwababua mabao hapa.
Ungekuwa shamba meza makubwa siku yake usiku anakutia vitasa tu hizo Mungu.
Sikujua ujue mimi sijaumbwa kuwapiga wanawake. Kwanza mwanamke kwa nini apigwe? Mwanamke mzuri kama wewe upigwe. Mwanamke mzuri kama mama kubwa apigwe. Kwa nini?
Tushakubaliana.
Tumekubaliana kwamba ni lazima twende tukamchukue mtoto.
Hatujakubaliana hivyo. Nishakwambia mtoto nitamfuata mimi mwenyewe, wewe kaa hapa msubiri hapo, utampokelea hapa.
Hayo yameisha basi. Sikiliza kwanza. Kwanza nataka niwe wa kwanza hapa.
Utapenda nikuwekee chumvi au sukari?
Chumvi kidogo, sukari kidogo.
Eti. Haya, sawa.
Lakini sikujua umepika chakula bana. Rangi tu.
Mimi ndo sikujua bwana.
Ah, sijala ni la dingo kavu si ya nini na. Si ya. Eh. Sasa. Sasa dingi shika bwana, unajua mzigo wako unajua.
Huo mzigo umetoka kwa nani?
Ah, amenipa. Ati amenipa nani? Yule. Kijana kimoja anasema hii biashara sijui biashara sijui. Tajua mwenyewe. Sasa genge bimasa sikia bi mkubwa, sikia bi mkubwa basi. Mimi zangu yupo sasa unaona? Si. Sasa sio baadaye. Kama mimi zangu kule bwana, na sio. Nenda kwa nenda. Nafanya kwanza wapi? Sasa sasa. Right. Au sio? Au sio?
Mtoto. Sasa picha ndio biashara. Hii picha haya, biashara picha. Tukazi tukafanya biashara picha. Umepiga picha vizuri. Ulipendeza mume wangu.
Wow. Ulipiga wapi picha? Eh? Baba Robert. Baba Robert. Unamwazia Robert eh?
Mtoto ananichanganya sana mke wangu.
Eti kakuletea picha ndio biashara. Sasa unafanya biashara kuuza picha?
Matatizo yananichanganya sana. Sijui ya mambo kayaanza lini. Sababu tangu nipata akili zangu mimi sijawahi kumuona anafanya vitu vya namna hiyo.
Ya Mungu we.
Anashangaza, anachanganya kabisa sasa hivi. Kila siku anakuja na vitu tofauti tofauti.
Sasa ni wewe sasa ukae naye chini mwanao ongee naye. Huyu mtoto wa kiume ongea naye wewe. Labda atakusikiliza. Haya alianza haya.
Hapo chumvi nyingi kweli. Oh, wow. Jamani, leo nimeingia kimagufuli Magufuli.
Yaani naona
Ziara za kustukiza tu.
Umekuja kufumbua.
Kama kawaida kwa kazi tu.
Karibuni.
Amani lakini ipo. Amani. Sawa, sawa. Nitakuwa nimefanya vibaya kama sitofanya hivi.
Asante baby.
Yeah.
Ukimaliza naomba unikusanyie. Alafu nisafishie sawa? Mimi niko ndani.
Haya jamani. Haya.
Basi na wewe upendeki.
Huyu mwanao Robert huyu ana visa, ana vituko.
Ana vituko kama marehemu baba yake.
Lakini mimi sikukaa naye sana.
Umesahau shemeji.
Eh.
Karibu.
Karibu. Nzuri.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani, eti hapa ndo kwa Mzee Mbembe?
Unamjua Mzee Mbembe? Au unamfahamu?
Tusaidie nini?
Niliwasiliana naye muda fulani.
Wewe ndio ulipiga simu?
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi Mariam.
Mariam. Hey, jamani mwanangu. Mwanangu jamani. Karibu mwanangu. Karibu mwanangu.
Mwanangu. Jamani. Mama, mimi naomba msamaha sana mwanangu. Nakuomba msamaha sana mwanangu. Naomba unisamehe mimi baba yako, naomba unisamehe mwanangu, naomba unisamehe.
Babako Mzee Mbembe.
Nakuomba unisamehe mwanangu. Nakuomba. Nakuomba unisamehe.
Ni shangazi yako Mariam. Shangazi yako jamani kweli. Huyu ndo Mariam jamani ndio. Mimi wajina wako mwanangu. Karibu. Karibu nyumbani kwa babako.
Sorry, samani.
Wewe unataka nini wewe? Eh?
Ah, kaka nisamee. Ipo mtu mmoja niambia mimi leo wewe utakuja hapa. Samani lakini sitaki matatizo.
Unataka kitu gani wewe?
Ah, sitaki matatizo.
Eh?
Mimi nataka dokumenti yangu basi.
Kwa nini usikii wewe?
Kaka, mimi nataka document.
Kwa nini usikii?
Mimi nataka dokumenti yangu basi. Sitaki kitu nyingine, sitaki gombana, sitaki kila kitu.
Mwanangu, haya ndio yaliyotokea. Nakuomba msamaha sana mwanangu kwa yaliyotokea yote. Mimi ni baba yako na hii ni nyumba yenu. Nyumba yangu mimi ndio nyumba yenu nyinyi. Kwa hiyo unachotaka chochote kile, karibu sana mwanangu. Sasa nyinyi mnaishi wapi sasa hivi?
Buguruni.
Unaishi na mama au?
Mama alishafariki, alituachia nyumba hizi.
Na kakako?
Bangoe.
Bangoe.
Bangoe anaishi maeneo ya Sinza, anakaa na mwanamke.
Kidume changu kimeshaoa sasa hivi. Jamani, miaka inakwenda.
Hajaoa, anaishi naye.
Eh?
Hajaoa, anaishi naye. Mimi ndo nimeolewa, naishi na mume.
Umeolewa? Hongera sana mwanangu.
Nimeolewa lakini mume mwenyewe simuelewi.
Eh?
Yaani ni tatizo.
Pole sana mwanangu. Poleni sana. Najua mmepita katika mapito makali magumu mno. Lakini yote yameshaisha. Kama wewe mume mwenyewe haeleweki, njoo uishi hapa.
Ni kweli nisamehe. Naomba dokumenti basi.
Sawa. Vitu vyake vyote vinavyohusiana na mambo ya makaratasi, dokumenti na nini, isipokuwa hela tu. Asipewe kitu chochote. Hawa kwao wakikukamata na kosa la aina yoyote, wakikukuta hata na boxer bichi, wanakuchukua hivyo hivyo ulivyo na kupiga patrol.
Sawa, naomba basi dokumenti basi.
Wewe kuanzia leo.
Sawa, mimi nachukua.
Mwanzo wako mwisho leo kufika hapa.
Sawa, usijali.
Umenisikia?
Usijali basi.
Hivi wewe na Sikujua mna kitu gani kinachoendelea?
Hayo mambo tumeongea chumbani. Bado unaleta tena hapa.
Yule tunampiga 100 150.
Mbona hicho kiasi ni kikubwa sana?
Utanitafuta kwa wakati wako.
Kijana, hebu njoo kwanza, njoo. Njoo.
Ile itakuwa kama ni ATM. Unabonyeza
inatoa.
Kwa nini hutaki mtoto akakae na wazazi wake?
Nimekuuliza kuna siku ushaikupa jibu tofauti?
Una mahusiano gani na mtoto wa Sikujua?
Nakwenda ofisini sasa hivi.
Sasa mbona sasa unaanza kugeuza mada mzee?
Naomba jibu sasa hivi, na mara hii ndio itakuwa ya mwisho kuliongelea hilo swala.
Kama hajaua watu 50 basi hata kwenye 100 yule ameshafika.
Acha uoga. Ana ujanja mbele yangu mimi.
Sasa ndio wakati umeshafika kuileta familia karibu. Ndio hii.
Yote lakini mimi bwana usiniingize kwenye swala la kutoa mtu damu, sitaki.
Mwishi maisha shida kati kwenu kupo.
Lakini sasa hiyo picha ya tatu hiyo. Twende wote.
Ni lazima tuipeleke wote.